Kufuatilia taarifa mbalimbali za kimichezo. Stori kubwa tunafahamu kwamba ni kwenye issue nzima ya thank you ambayo imekuwa inaendelea katika upande wa Simba Sports Club, lakini pia dirisha kubwa la usajili ambao mpaka sasa hivi unaweza kusema kwamba ni gumzo zito. Sasa Deborah Fernandez Mavambo, mchezaji wa klabu ya Simba Sports Club, mpaka sasa hivi ameweza kutoa andiko zito kwa kiasi kubwa kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram, ambaye ameweza kuandika kitu kizito, lakini pia ameweza kushukuru uongozi wa klabu ya Simba Sports Club. Sasa ni kipi ambacho amekiandika Deborah Fernandez Mavambo? Hiki hapa ambacho amekiandika. Nikimnukuu kwa kile kitu ambacho amekiandika Deborah Fernandez Mavambo, ameandika hivi: nawashukuru sana familia ya Simba kwa msaada wao mkubwa wakati wote nilipokuwa ndani ya klabu hii. Bila shaka nitaikumbuka klabu hii pamoja na mashabiki na viongozi wote wa Simba Sports Club Tanzania. Ameandika Deborah Fernandez Mavambo kupitia Instagram yake akiwaaga wana Simba Sports Club. Yes, mtazamaji wa UhondoTV, hicho ni taarifa ambayo imeonekana kuwa gumzo kwa kiasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba Deborah Fernandez Mavambo ni mmoja kati ya mchezaji ambaye watu wengi maybe wanaamini kulingana na ile kazi kubwa sana ambayo alikuwa anaifanya. Nafikiri ni moja kati ya mchezaji ambaye watu wengi wanaweza wakawa wanamfuatia kulingana na ile kazi kubwa sana ambayo amekuwa anaifanya kwenye eneo la katikati. Lakini unaweza ukasema kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kudefense, lakini pia ana uwezo wa kuoffense. Ile ambayo tumekuwa tunasema kwamba kuzuia lakini pia kushambulia. Ni kazi kubwa sana ambayo amekuwa anaifanya mtu kama Deborah Fernandez Mavambo kulingana na kile kitu kikubwa sana ambacho amekuwa anakifanya kwenye eneo la katikati, midfield area ambayo tumekuwa tunaizungumza. Lakini lazima umpe pongezi kubwa kwa kazi kubwa sana ambayo alikuwa ameifanya. Nafikiri ni moja kati ya mchezaji ambaye alikuwa na fans base wengi kwa kiasi kubwa, au grupu kubwa la watu ambao walikuwa wanamfuatia kwa kiasi hicho. Hata mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Azam, mashabiki wa Simba pia walikuwa wanamfuatia kulingana na ile kazi kubwa sana ambayo amekuwa anaifanya. Kwa hiyo cha kwanza lazima usifie zile mbinu ambazo maybe alikuwa anazionyesha. Kipindi alipokuwa anapata nafasi, maybe kocha ambaye alikuwepo Fadlu Davids, lakini pia uliona kwamba ni mchezaji upi ambaye aliprove kwamba ni kitu gani ambacho alikuwa anakifanya. Unaweza ukasema kwamba alikutana maybe na kizingiti kizito kwa kiasi kubwa, mtu kama Fabrice Wamba Ngoma ambaye maybe ana mafanikio makubwa kwenye CAF Champions League, lakini pia kwenye issue nzima ya CAF Confederation League Cup au tunasema kwamba total kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo cha kwanza Mavambo lazima umpe nafasi kubwa sana kwamba msimu uliopita alikutana na kizingiti kikubwa, alikutana na mchezaji maybe ambaye ana uwezo zaidi kuliko tunasema kwamba Mavambo, au inawezekana kwamba Ngoma alikuwa anaaminiwa sana na Fadlu Davids kuliko Deborah Fernandez Mavambo. Lakini to be honest, kwangu mimi naamini kwamba ni mmoja kati ya top top talent midfielder in Africa kulingana na ule ubora maybe ambao alionyesha, aliprove kwamba yeye ni mchezaji wa namna gani, aliprove kwamba yeye ni mchezaji wa daraja gani. Kwa hiyo namna ambavyo amewapa mkono kwa heri atokea ndani ya klabu ya Simba Sports Club.